Baada ya kuhitimu kidato cha sita na kufaulu vizuri, Derick Ndosi alipaswa kuanza masomo yake ya uhandisi ngazi ya diploma mwaka 2021. Lakini kutokana na wazazi wake kushindwa kumudu gharama za ada, alilazimika kubaki mtaani.
Mwaka 2022 nikaomba nafasi ya diploma hapa chuo cha Mbeya University of Science and Technology, kozi ya Diploma of Biomedical Equipment Engineering. Nilipata nafasi pia, lakini pia sikuweza kuhudhuria kwa mwaka 2022 kwa sababu ya changamoto za kifedha.
Mama yake anasema alilazimika kukopa kwenye taasisi zinazotoa riba kubwa ili apate fedha ya kumsomesha mtoto wake.
Niliingia hii mikopo yetu hii ya riba ya hapa na pale. Niliingia mikopo hii kwenye kikundi ambacho sio changu, ila nikamwomba mama yangu mdogo akanichukulia mkopo.
Miaka miwili baadaye, mambo yakawa nafuu na ndoto ya kuwa mhandisi ikafufuka tena baada ya ujio wa mikopo kwa wanafunzi wa diploma.
Ilivyokuwa ni hakika kwamba mkopo upo, ilikuwa ni taarifa ya kutia moyo na kufariji.
Namshukuru sana Rais wetu Mama Samia. Kama mama alichukua majukumu ya kusema hawa nao ni watoto, wana haki ya kupata elimu.